Tunaendelea na Storm Highlights ambapo tunaangalia vitu gani vimebamba kwenye mitandao ya kijamii, hususan swala zima la fashion na lifestyle. If you have anything au una kitu chochote kile ambacho ungependa sisi tukiguse, au unahisi kinahitaji kipite au kitupitie mimi na Ayubu, hakikisha unatutumia kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako. But pia kama ni ungependa utufanyie tagging mention on Instagram, to Facebook na Twitter, tutafute kupitia links unazoziona hapo kwenye screen yako. I go by the name of Lilian Masuka na kama kawaida always nakuwa na Ayubu Mrema. Mambo?
Poa za kwako?
Tabasamu mubashara. Sijui kitu gani kimekufurahisha namna hiyo.
Mmepicha picha kama za Mbeya. Unajua Mbeya is a green city. So watu wanatoka Mbeya mara nyingi ukimwambia is a green city anakuwa anakuelewa, lakini kwa mtu ambaye hajatoka Mbeya ukimwambia green city hawezi kukuelewa.
Hivi
Tunaongelea picha za Rayvanny pamoja na Fahyma.
of course we should start by kuambia hongera. Tumemwona Rayvanny kutoka WCB amefanikiwa kupata mtoto baby Jaden, na tukaona picha zile wakati wanajiandaa, I mean sijui nizihitaji kabla mtoto hajazaliwa, nafikiria zile last days, sijui nitaziita maternity picture, photoshoot, I don't know, yeah, of which tukaona some of them walikuwa wamepiga in white na ingine zile, yeah,
Yes. Photoshoot. Minimum photoshoot, something like that. Na kwenye red. Lakini kwa Rayvanny alikuwa amevaa vizuri, alikuwa amependeza. Nilipenda ile alikuwa amevaa white. Alivaa white
blazer.
blazer, ndani alikuwa amevaa kama si ni singlet au ni vest fulani nzuri nyeupe na suruali nyeupe nzuri, viatu, ingawa alikuwa amesahau kamba za viatu, lakini sio mbaya.
Lakini inaweza ikawa ni trend.
Lakini
So wewe unajionaga zile Vans ambazo hazina
I didn't say it's bad. I didn't say it's bad. I said sio mbaya.
also, but you said amesahau, labda ilikuwa ni trend yake. How do you know that?
Nimesema kama amesahau, lakini kama kusahau kwenyewe pia sio mbaya, imetokezea vizuri, nguo ilikuwa vizuri, nguo ya Fahyma ilikuwa nzuri sana, nilipenda ile gauni. By the way, gauni kwa mwanamke ambaye ni mjamzito akivaa gauni ambalo mara nyingi huwa linamcover tumbo lake na pia linaonyesha umbile lake vizuri kama ilivyokuwa kwa Fahyma, ilikuwa nzuri sana. Lakini kilichokuwa kinakushangaza wewe na watu wengine, baadhi ambao wanasoma kwenye mitandao walikuwa wanashangaa zaidi Rayvanny kukaa mbali sana na Fahyma.
Of course, kwa sababu wote tunajua kwamba mtu akiwa mkifanya photoshoot wakati mtu yuko pregnant au akiwa na ujauzito, tunachokuwa tuna target ni lile tumbo. Lakini Rayvanny amekuwa ametokea kama yuko ameshikilia shela la bibi harusi, anajiandaa kuimba nini, mambo yanameremeta pale.
La bibi harusi.
Either way, this one was nice. Hii photoshoot ya pili, I think kwangu mimi ilinipatia utata kidogo, of which a lot of people tulishazoea hizi picha tulikuwa tunaziona miaka ile ya 90 au early 2000, yani mapema miaka 2000, ambao watu walikuwa wanapiga picha kwenye maua, yes, hivi sijui nini, lakini na kushikilia maua.
Anafanya hivi.
Rayvanny akaamua kutufanyia throwback. Si
Picha za kwenye maua maua kama picha za Kihindi vile, kama Amitabh Bachchan movie ya Kihindi inaanza, basi mtu anatokezea kwenye maua, Sterling anaanza kufa kwenye maua, alafu anaanza kurudishwa mbele tena. Lakini picha zilikuwa nzuri. Kwa mimi kwa upande wangu photoshoot ilikuwa nzuri sana, except hiyo swala la Rayvanny kukaa mbali kidogo na mama Kijacho au mama tayari mzaa Chema ambaye ametuzalia, ametuletea mtoto mwingine Jaden. Kwa hivyo picha zilikuwa nzuri, nywele zilikuwa vizuri, low cutted nzuri sana kwa Rayvanny, tabasamu zilikuwa nzuri, makeup ya Fahyma ilikuwa very perfect. I think it's a bet, kwa katika 100 mimi naweza nikaweka 80%.
anyways, tubaki hapo hapo WCB. Sijui nimwite CEO, Diamond Platnumz tunaona ameachia perfume yake ambayo inaitwa Chib Perfume, ambayo wanasema ni unisex.
Yes.
Anaweza akatumia mvulana, anaweza akatumia msichana.
Anaweza akatumia mchepuko, anaweza akatumia mtu.
Tell me about it.
Sio kitu kibaya. Diamond amesogea mbele zaidi. Amekuja na idea ambayo ni tofauti, ambao wabongo wengi hatujafikiria kufanya kitu kama hicho. Kutoa perfume ni kitu cha tofauti. Tumeangalia brand tofauti tofauti ambazo masuperstar wetu wa bongo wamefanya, labda kama akina Wema na Kiss by Wema Sepetu, akina Jackline Wolper na mavazi na watu wengine ambao walikuja na vitu vingine kama kidoti, lakini Diamond amekuja na kitu tofauti.
Lakini pia we have Rose Ndauka ambaye ana magazine.
Ana magazine exactly. Na kuna wengine walijaribu kuja na vitu vyao Lili, lakini bahati mbaya Jini mkatakamba akapita.
Yes, Rose Magazine. Yeah.
Vitu vikaa haviko sawa. Lakini Diamond amekuja na perfume. Perfume tumeiona ni nzuri na tulikuwa tunasema kuhusiana na zile mavazi, koti alikuwa amevaa, viatu vilikuwa viko perfect. Photoshoot ya ile perfume ilikuwa nzuri sana ya kuintroduce perfume.
To introduce, yeah, of course. Lakini nimeona kuna a lot of things going on, minong'ono kwenye social medias, watu wakicomplain about the price, saying kwamba price kwa Mtanzania wa kawaida inaweza ikawa inamshinda kununua. Lakini wakati tunamsikiliza Diamond juzi kwenye XXL, Diamond alisema anafanya vile ili ile brand iweze ikacompete hata na brands za international, kina Beyonce, kina Jay-Z.
Ukiweka perfume ya Kim Kardashian hapa, ukiweka Paris Hilton, basi zinakuwa zina compete a little bit more.
Yeah.
Lakini kwa Diamond nafikiri amefikiria cha tofauti, basi inakuwa ni chachu sasa kwa watu wengine kufikiria nje tena ya box zaidi ya Diamond alivyofikiria. Kama alifikiria perfume, basi mwingine afikiria hata kutoa labda pipi kali au atoe kitu kingine cha tofauti. Kwa Wolper nilipata mawazo mawili. Kwanza nilikuwa najaribu, cha kwanza nilikuwa nafikiria alikuwa anajaribu kuwa ndege mmoja, ndege wawili kwa jiwe moja.
Ndege wawili, yeah.
Sijui Kiswahili sikusoma vizuri, I'm not so sure. Lakini alikuwa anataka kuweka kama kufanya yeye ndo model hapo hapo, yeye ndo mtengeneza mavazi, yeye ndo I don't know. Yeye anataka kuwa mtu yani multipurpose kwa kila kitu. Sawa, unaweza ukawa model, unaweza ukawa designer. Lakini wakati huo huo pia fikirie unapokuwa unatangaza hicho kitu. Kwa mfano picha unayoona hapo kwenye screen yako, Wolper alivyokuwa amepiga picha alafu ameweka mguu wake juu hivi kama anataka kuruka upande wa pili wa daraja exactly.
Of course, yeah. Yeah. Of course tulijaribu pia kuangalia comparison na watu kama wanje, mtu kama Rihanna ambapo alivyokuwa anauza Fenty zake. Mtu akiangalia tu hii picha, hata wewe unavyoiona hapo kwenye screen yako right now, straight unajua kwamba ni kiatu kinauzwa. So Wolper alituacha sisi kwenye walaki ni kujua anauza pozi, anauza kiatu, anauza miwani, shati, kipensi. Too much, yes, too much was going on, of course.
Au ile necklace alikuwa amevaa.
Anyways, kuna kama good news kidogo kutoka kwa Tanzania sweetheart Wema Sepetu. Kama unaona kwenye hii clip hapa ambayo yuko na Noel, though tunaona kama tunasema ni yani ametuonyesha kidogo sana, lakini like she looks on point.
Thank you very much, Noel, for styling me up. And thank you so much, Anisa Abaya.
Oh Noel, thank you for styling me up. Do you see that? And I don't know, yani
Wema Sepetu amevalishwa na amekuwa styled na Noeli Gio Tanzania.
yeah.
Ni stylist kutoka hapa, anafanya kazi nzuri. Tumeona ile gauni ambayo alikuwa amevaa, sijui ni gauni sijui kitu gani, inatoka kwa Anisa. Big up to Anisa Abaya.
Yes.
Alikuwa amependeza sana.
Of course hatujaona full, lakini sneak peek inatuonyesha mambo yako on fire, mambo ni moto.
Yes. Yeah.
Okay, tunatoa major shoutouts na big up kwa Noel Ndale ambao tunaona kama stylist ameendelea, mchango wake kwenye fashion umeendelea kuonekana. Kwa sababu wiki kadhaa nyuma tuliona hizi picha ambazo kama Noel alikuwa on set na Jux pamoja na kina Jinako. Of course Jinako pia alipendeza sana, though leo tuko hapa kumwongelea Jux na Noeli. Na sasa tumeona wimbo wa Umenikamata na kazi ya Noeli tumeiona ndani. This is what we are planning to see.
Yeah.
This is what tuna urge, of course.
Hata kama umembania Jinako, but kumbuka Jinako is one among
Very stylish nani
hip hop artist ambao wako hapa Bongo. Ukiangalia picha za Jinako mara nyingi sana anapoboronga, yani sijai kuona. By the way, naonaga kila siku tu yuko pale pale yani.
yeah, of course, Jinako anafanya vizuri when it comes to styling, lakini as I said before, the major shout out goes to Noeli.
Yeah.
Endelea kufanya hivyo hivyo, na pia wasanii endeleeni kujifunza kutoka kwa wenzenu, kwa sababu sisi kama Watanzania, kwa sababu kama ukiangalia hii suti ya nani ya Juma Jux, umeona kule chini ilivyo kama flare fulani.
Yeah. Yeah, kama ile ulikuwa unaambiwa zizidi futi ngapi sijui inchi ngapi.
Yes, of course. Na ule babu, kama ule babu alisema, kama unakumbuka before tulikuwa na babu fulani, hebu msikilize kidogo.
Suruali kipande inapendeza, lakini akina kaka wa sasa hivi tofauti. Suruali zao wanavaa chini ya makalio, akiinama shakumsimatusi yote iko nje. Hivi faida gani vijana tunapata? Eh? Na vijana waliokuwa wengi sasa hivi unamatia mijini gurugoni kuna kazi, anauza maji baridi kipaketi shilingi 100. Mzazi wake huko kijijini anashindwa hata kwenda kumsaidia. Hivi nini kinachosaidia katika vijana na wazee?
Tunaona kidogo Noeli amejaribu kwenda kwenye hii engo moja kwa moja, which is not
Ya kuongeza upana wa kitu huku chini.
which we love what we are seeing. Sasa Bwana, tuende Marekani kidogo. Umeona mambo ya denim, namaanisha nguo za jeans, trends zake zinavyoenda.
Jinsi sasa zinapoanza kuja watakuwa watu wanazuia tu sehemu zile ambazo zinapaswa kuzuiwa, unazuia labda tu sehemu ambayo labda haitaki kuonekana kwa wakati huo, unazuia tu alafu ndio inatokea inakuwa ni denim tayari. Maana naona jeans mara nyingine inachanwa, nyingine ambazo hatuwezi kuzionyesha kwenye screen.
Kuna style zingine ambazo tunashindwa kuzionyesha kutokana na maadili, lakini mfano wa Kendall Jenner na huyu mwigizaji, sijui kwa kweli, sina uhakika where are we going. Anyways, tubakie huko huko Marekani, of which tunamwona Flaviana Matata ameendelea kutuwakilisha ipasavyo kwenye Coachella kutokea siku ya kwanza hadi ya tatu. Umeviona hivi vivazi bwana?
Nimeona, nimependa viatu vile alivyokuwa amevaa kama vya kamba ambavyo vimepanda mpaka juu.
Yes.
Hivi ni gladiators au yeah.
Yes, hizi ni gladiators.
Yes, gladiators lakini za Kiafrika Afrika zaidi.
Yeah.
Akawa amevaa vizuri sana, kile kitambaa kizuri sana kutoka kwetu huku ambavyo vitambaa vile mara nyingi tushazoea kuona vinashonewa kwenye vikoi au vinashonewa kwenye ile msuli mara nyingi.
Yes.
Kwa hiyo ameshona kama pants pamoja na kikoti cha juu. Nzuri.
Oh, that was so awesome. Yani, I loved it. Ali present. Lakini tukiwa tunaongelea cultural festival kwa Coachella, sisi tuende hadi Zanzibar ambapo few weeks back walikuwa na Zanzibar Swahili Festival ambapo kulikuwa kuna designers na performances. Na tukianzia kwenye designers, naona tumemwona Makeke International ameendelea kufanya vizuri akijaribu kuonyesha jinsi gani tunaweza tukaendeleza tamaduni za Mwafrika kupitia kukumbuka mavazi yaliyopita. Kama ulivyomwona Chadi Black, one of the models aliyovaa nguo za Makeke hadi akataka.
Even G Tiger pia.
Yes, G-Tiger. By the way, hebu muangalie G-Tiger kidogo akituambia plan zake za 2017 na tunaona zikiendelea kutokea right now kwenye Zanzibar Swahili Festival. Yeah.
Da, mwaka 2017 kwanza niseme mpaka hapa nilipofika so far so good yani. Yaani mwaka 2007 ni mwaka ambao nahitaji kufanya vitu vingi na vikubwa zaidi. Moja kabisa ndoto zangu yani nataka nivuke niende international. Nashukuru Mungu this year nimepata nafasi ya kuparticipate katika Swahili. Ni chance nzuri ambayo imenijengea mi platform nzuri, umeona. Kwa hiyo kupitia na shows kama hizi street fashion, kwa hiyo nahisi itanitangaza vizuri, umeona. Kwa hiyo mwaka 2017 ni mwaka ambao nimejipanga kiukweli, yani mwaka wa mapinduzi.
G Tiger alivaa nguo za Makeke. Nilipenda zile nguo. By the way, nilipokuwa naangalia zile nguo nilitamani sana zaidi Bongo Movie badala ya kuanza kulalamika tu movie zao hazifanyi vizuri, badala yake wasogee sasa kwenda kuangalia pia costume. Unajua kwenye upande wa kufanya movie iwe nzuri, usimtengeneze mwanamke wa nyumbani akawa kama yuko baa anauza baa, au mwanamke wa nyumbani yuko kama yuko ofisini anapika chakula.
Yeah.
By the way, unaweza ukaenda kwa design na akakutengenezea costume ikakaa sawa sawa. Namaanisha hizo costume ambazo unaziona hapa kwenye screen ambazo amevaa G Tiger na models wengine, unaweza ukaenda kwa designer akakutengenezea costume nzuri na ukapeleka kwenye movie yako na ikawa sambamba kabisa, ikawa nzuri kabisa. Na nje nje au kwa wenzetu wanatumiaga designers wengi kuchukua zile costume zao na wanazitumia kwenye movies zinakuwa sawa sawa. Nikimaanisha kwenye hizo costume za Makeke tume.
Anyways, I believe kwamba it's about time sisi kupata mabadiliko kwenye I mean kwenye movie industry. Na tumeshaona kwamba tunao ma designers ambao wako capable na tuna storia nyingi sana za Mwafrika. Turudi kwenye performances kidogo. Ulimuelewa Baby J?
Oh, Baby J. Baby J, hivi ile nguo high low, high low, high low, low, high low. What was that? Baby J alikuwa amevaa. Mi kwanza nikianza kusikia jina la Baby J nawaza nywele zilivyokuwa nyingi kichwani. Maana na mtindo wake wa nywele ambao uko mwingi, ana nywele nyingi kichwani, anaikaga manywele.
Manywele. Yeah.
Baby J manywele. Lakini wakati unakuja kwenye swala zima la nguo, sikuelewa alikuwa anataka kutuonyesha kile kiatu kwa maana ya ile gladiator shoe au alikuwa anataka kutuonyesha ile gauni kwamba liko high low high low. Kwa sasa sikuelewa huko nyuma.
A lot of things were going on. Of course tunafikiri hizi nguo zilikuwa ni nzuri zote, lakini kuvaliwa kwa wakati mmoja, that was a wrong choice. Ilikuwa ni wrong choice completely. Lakini hapo hapo unajua kuna Watanzania ambao wameendelea kuwakilisha Tanzania vizuri ipasavyo kabisa kule Belgium.
Big up to Martin Kadinda.
Yes.
Mustafa Hassanali.
Mustafa Hassan Ali pamoja na Miriam Odemba, ambapo tunamuona Miriam Odemba.
Yes.
Kama ukiangalia few weeks back tulikuonyesha kwamba Miriam amekuwa kachaguliwa kuwa balozi wa Shwari Tanzania, na tunaona ameendelea kuwakilisha ipasavyo hadi Belgium. Kama unavyoona hapo alitembea kwenye runway na nguo za Mustafa, lakini as well aliweza kuvaa zile nguo za cultural Masai shukas kama kwenye baadhi ya pictures unazoziona. And Martin, naona kama umevaa nguo kama za Martin.
Oh yeah, Martin amejaribu kurudisha zile shati za draft draft ambazo zamani watu walikuwa wanazivaa, sasa hivi zimerudi tena.
Yeah, wanazitaga check of course. Yes.
Yes, ehe. Shati ambazo zimerudi sasa hivi Martin ameamua kuzirudisha tena na naona amewavalisha baadhi ya models wengine ambao walikuwa kwenye hiyo festival. Ni nzuri sana, nafikiri kurudisha kitu cha zamani kikarudi tena kwa staili nyingine. Kama kwa mfano ile nyingine amewavalisha na kile kizibao cha suti. Very nice indeed. Big up to Martin.
Anyways, Martin naye mwenyewe anaonekana looking super super dapper mzee. Umemwona hizo picha zake?
Nimemuona.
Ma designers na stylist wa Tanzania mimi wanaendelea kunigusa kwa njia ya kipekee kabisa, ambapo tumemwona Jeff Specials amekuja na brand ya sports ambayo inaitwa Bongo. Hii ni jezi ambazo zitatengenezwa kwa timu mbalimbali za hapa Tanzania, either za mpira wa miguu, kuogelea, kikapu na vingine vyote, ili kuwasaidia timu kama timu isiwe na chanzo kimoja tu cha mapato, lakini pia wawe wale die hard fans wakereketwa waweze kununua jezi na kuchangia mapato. Nafikiri of course, nafikiria na hii ni initiative nzuri sana kwa designers wanakuwa wanaangalia vitu kwa jicho la tatu.
Usilie tu mtaani kwa maana nyingine.
Yes.
Na kwa wale wakereketo walikuwa wanataka kuwamaanisha, kuna watu wanashabikia sana timu za mpira, especially timu hizi pendwa ambazo tuko nazo hapa au timu zingine ambazo ziko huko mikoani.
Yeah.
Kwa hiyo hii ni chances yenu sasa kuwa support designers wa hapa Tanzania ambao wanakuja na kitu cha tofauti kama hichi cha kuleta jersey mbalimbali ambazo zinakuwa zinatengenezwa hapa Bongo, alafu tunakuwa tunanunua jersey. Baada ya kununua jersey zetu zikaenda zikatengenezwa nje ya nchi, basi tunatengenezea hapa kwetu, alafu mambo yanakuwa msono kama hivyo. Kwa hiyo ukiwa mkereketo unanunua jersey hapa hapa, unaenda unaingia uwanjani, unashangilia, mambo yanakuwa mazuri. Big up to Specials.
Okay, keep on doing wonders. Right now nataka tuende kimoja kimoja kwenye kibonzo ambapo leo tutamwangalia Kamero pamoja na Lala. Hii watu wengi wanaopenda fashion wamesema hii ilikuwa sio jambo la haki na la msingi kabisa. Kama hii picha unavyoiona, Lala aliweza kusimama na Kamelo na hii suti, unajua
Kubwa kama ametumia vitambaa vitatu vya au vinne vya watu plus size, watu wanene sana, yani watu mtu mnene, mtu nyumba, alafu yeye ndo akatumia kushonea suti yake.
yeah, wale nini? Yeah.
By the way, Carmelo ni basketballer na ni mtu ambaye ametajwa juzi tena anaongoza kwa kuwa na fedha nyingi sana.
Yeah. Yes. Yeah.
Sasa naona kumwacha bibia Lala ambaye ni mwigizaji, alafu Lala amevaa kitambaa cha mshazari, bwana ndo amevaa vitambaa vitano.
Afu Lala alikuwa amependeza kweli, afu kamwacha. Hebu niambie wewe, angalia hii picha afu tuambie sisi, wewe unajisikiaje? Yaani kama mtu aliweza kufichia aibu, maana hii suti ilikuwa ni aibu ya mwaka, lakini aliweza kusimama naye kwenye red carpet na media zote ziko pale, afu amekuja kumwacha just like that.
Maybe because Carmelo ni mrefu sana, lakini hiyo pia haipaswi kuwatosha kwamba avae kitambaa cha watu wanne, watu watano. Suti ilikuwa ni suruali kama nyanyapuza plus ile koti kubwa kama anataka kwenda kukimbia kwenye mashindano ya mvua. Kuna mashindano fulani ambayo unakimbizana, mvua ikianza kunyesha basi unaanza kukimbia na ile koti. Basi Carmelo alikuwa amevaa koti kama hilo. Alafu wakati bibie Lala akavaa kitambaa chake cha mshazari. Tushazoea zamani wakati harusi zinafanyika au zinafanyika, kuna vitambaa fulani walikuwa wanatumia sana kwa ajili ya kushona nguo za mamaids. Ndio kitambaa cha Lala alikuwa anakiona.
Aha, okay. Anyways, sisi tutakuwa tumemaliza kwa siku ya leo. Nilikuwa na Ayubu Mrema. Shukurani za kipekee zinaenda kwa Mary Light Up Hair ambao wako pale Kinondoni B kwa kusababisha makeup yangu, nywele, kucha na kila kitu. Fika pale utakutana na Dada Maria, Mark, Happy, Dada Zai na wengine wote kibao. But major thanks zaidi zinaenda kwa super duper producer Afroswag. You can find them kupitia Afroswag au afroswag.com kupata information zaidi zinahusu masuala mazima ya fashion. But the real jizz goes to my production team, Baro, Didi, au unaweza kumuita Reginald Maro, Sikas Entertainment, the director and editor himself. You can find him on Instagram kupitia handles unazoziona hapo kwenye screen yako. And usisahau the major thing, tutafute kupitia contact details, na maanisha namba unazoziona hapo kwenye screen yako right now, na usiache kusubscribe to our YouTube channel at Lilian TV.